Kwa ufupi tu yale ambayo tumeyasoma, tumefundishwa jana hapa. Kwanza tumejua kwamba kilimo cha agriculture hakibagui, uwe umesoma hujasoma, unaweza ukafanya kilimo. Na pia tumetambua kwamba asilimia 65.5 ni kilimo cha ajira, wakati asilimia 100 ni kilimo cha chakula. Tukatambua kuwa kuna vipaumbele kutokea serikali, kwamba serikali imetoa vipaumbele mbalimbali. Kwanza ni kutokomeza au kupunguza upotevu wa mazao shambani, hiyo ni moja. Pili, imejitoa kipaumbele kwenye sekta ya mifugo, na sekta ya mifugo imeendelea kuimarika kwamba imeandaa sehemu za malisho za wafugaji ili kuweza kuepuka mgogoro kati ya wakulima na wafugaji. Pia kupitia TPRA serikali imeendelea kutoa elimu ya viuatilifu kwa wakulima na wafanyabiashara. Hiyo ni katika serikali. Then jana tukajua kuhusu TAHA. Kwa wale ambao tulikuwa tufahamu TAHA, tukaifahamu imeanzishwa 2004, ikajihusisha na mambo ya maua, ikazidi kukua, ikahamia kwenye horticulture, imekuwa mpaka leo. Unaweza ukawa member, wanakusaidia, they guide through kilimo and everything, so you are invited. Tukajua pia kuhusu ECO kwamba ni kuakisi kuangaza, na wanatoa elimu, mafunzo, una volunteer, unafanya internship, unapata, yani unakuwa full equipped ukiwa kwenye ECO. Pia huko unakaribishwa. Tukajua kuhusu mnyororo wa thamani. Pale kwenye mnyororo tunaona kuna pembejeo, kuingia shambani, post harvesting, kuna viongeza thamani, kuna masoko, hapo pia tunaigusa TAHA. Pia tukajua fursa ambazo zipo kwenye kilimo kama kijana. Zimeongelewa fursa mbalimbali, wote mnazifahamu. Then tukajua kwa nini ufanye kilimo, waliongelea why agriculture, akasema kwamba kuna strategic area, kuna government support, market needs, kwa hiyo unavutiwa kufanya kilimo. Tukatambua pia kuna percentage ambazo zimetengwa na serikali. Kuna percentage ya special group, kuna percentage ya vijana. Kwa hiyo unapata vitu vingi jana ndo tulivyojifunza. Kuhusu changamoto na mapendekezo, watu wa Kilimanjaro tumesema.